Ninyi akina mama na akina baba mlioko hapa, wengi wenu nikiwaangalia hapa hakuna mtu mwenye miaka 70. Yumo humo mwenye miaka 70? Anisahihishe, yupo? Na leo hii ukimkuta mtu ana miaka 60 au miaka 55, akija huku mtaani anaanza kusikia maneno, anasema kama ni mtumishi anaambiwa unajiandaje kustaafu. Tanzania tumeweka kwenye akili kwamba mtu mwenye miaka 60 amezeeka, hafai tena kufanya kazi. Lakini ukienda chuo kikuu au ukienda kwenye mahospitali makubwa kama Muhimbili na sehemu zinginezo, mtu mwenye miaka 60 wanasema usiondoke. Kama kweli miaka 60 ni uzee, kwa nini daktari anaambiwa asiondoke mwenye miaka 60? Kwa hiyo Tanzania tumejiwekea mfumo kwamba miaka 60 ni uzee. Kisaikolojia unajenga kwamba upo karibu kufa. Kwa hiyo ingelikuwa kwamba miaka 60 ni kufa, basi miaka 55 umebakiza mitano. Ndio jamani? Si ndio? Miaka 55 na umebakiza mingapi? Mitano. Lakini ukweli ni kwamba miaka 60 ndio kwanza kuna pambazuka. Wapo watu wenye miaka 55 kutembea hawawezi. Si ndio? Miguu imekwisha jongee enda huku, figo imegeukia huku na vitu vingine. Lakini yupo mtu mwenye miaka 75 ndio kwanza anaganda na mguu mmoja. Si kama mnanielewa mpaka hapo? Ndio maana leo pia kuna hotuba, kuna mada inahusu nini? Afya. Sasa wenzetu watawafundisha masuala ya ujasiriamali. Maana yake nini? Jambo la kwanza, unapojifunza jambo lolote, ili uelewe hayo mafunzo, cha kwanza sema mimi naweza. Kila mmoja amwambie mwenzie mimi naweza. Na katika mimi naweza, mwambie mwenzako mimi bado sana. Ukijiweka kwenye hiyo saikolojia kwamba mimi bado sana, hawa watu wanachokufundisha utakielewa chote. Lakini ukijiweka katika mazingira kwamba wewe umezeeka, wewe si kitu, wewe hauna tija kwenye taifa, haya mafunzo yote wanayofundisheni yeye hayatakuwa na maana kwenu. Kwa cha kwanza sema mimi naweza.